Hello, karibu mtazamaji wa Bwigane TV. Ni mimi CEO presenter Cosmo Constantino, ni kutokea mkoa wa Manyara Babati. Leo hii niko hapa mapema kabisa. Shughuli kubwa ni ya wanasimba na Fountain Gate ambao mchezo utakwenda kupigwa kesho katika uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa. Niko hapa mapema kabisa, mashabiki wa Simba mapema kabisa toka jana wamewasili hapa na mimi niko hapa kuzungumza nao kabla ya mchezo huo. Wanazungumza nini? Wanauona ni mchezo wa namna gani? Lakini Kwara ni njema, dimba hili limetulia kabisa. Kesho ndio dimba ambalo litapokea timu mbili, ambaye Fountain atakuwa ni mwenyeji, lakini pia Simba Sports Club ndiye atakuwa mgeni katika dimba hili. KISUGU anazungumza nini mapema kabisa? Amefika hapa Manyara Babati. Bwana KISUGU, mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu tuko njema.
Kwema?
Yes, kama unavyoniona.
Mbona mapema sana ndugu?
Tumekuja huku vitani, tumekuja kupambana kuhakikisha timu inapata point 3. Hatujakuja kulala huko. Na ndio maana rais saizi asubuhi tuko hapa maeneo ya Kwara ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Yes.
Bwana Kwara wanasema Tanzanite Kwaraa. Simba Sports Club ni kwa mara ya kwanza katika dimba hili. Pengine kama mashabiki mmechukua ni advantage au disadvantage kwa namna gani?
Ya, mimi nafikiri kwamba kwanza sisi katika Tanzania sio wageni. Kwa hiyo tunarejea sehemu zote kwa ukubwa wetu sisi kama Simba tunakuwa wenyeji. Na leo ukiangalia hapa tokea jana baada ya kufika, research yangu naifanya ambayo haina mashaka, Simba ina mashabiki wengi sana hapa Babati. Kwa hiyo kucheza Kwara kwa mara ya kwanza, mimi nafikiri itakuwa inatubeba zaidi kwa sababu sisi hatuna ugeni. Sisi ni majanti wa soka. Kwa hiyo kokote tunapokwenda tunahitaji kuonyesha ukubwa wetu. Tunawaheshimu sana Fountain Gate. Moja katika timu ambazo zinaonyesha upinzani mkubwa Fountain. Moja katika timu ambayo imefanya usajili kuongeza vijana ambao wana uwezo mkubwa kucheza mpira Fountain mwaka huu. Lakini kwa hiyo sisi tutaingia kwa kuona namna ambavyo tuna mikakati na mipango yetu katika ligi ya NBC mwaka huu. Kwa hiyo mimi naamini kucheza kwa mara ya kwanza hapa haitakuwa shida kwetu, itakuwa vizuri zaidi kwa sababu kwanza kama nilivyozungumza jana, moja katika viwanja ambavyo vina pichi bora kabisa unaizungumzia Kwara. Kwa hiyo na Simba ukimleta katika sehemu kama hiki, basi wewe tegemea kupata kilio tu.
Ndio. Mlipata matokeo mkiwa pale Dar es Salaam KMC, sasa mmewafuata nyumbani. Isambuzi anatamba, kila mtu atamba nyumbani kwake na sasa mmemfuata. Pengine anajihakikishia kwa asilimia nyingi kuweza kushinda mchezo huu.
Isa mimi ni mdogo wangu na Fountain ndo msemaji wao. Isa inawezekana anatumia tu mdomo, lakini nafsi yake kilichomo anafanyaje? Anakijua. Hapa leo au kesho Isa atakuwa shahidi. Sisi katika dimba hili tutakuwa wengi kuliko wao Fountain. Kwa hiyo Isa asijitabe akasema sisi tuko nyumbani Babati. Labda azungumze yuko kwenye pichi ambayo ya nyumbani. Lakini sisi ndo nyumbani zaidi. Kwa hiyo Isa yeye ana haki kwa namna moja au nyingine kuzungumza kama msemaji, lakini sisi kama mashabiki ambao tunaamini tukiwa nyuma ya wachezaji na kuwapa spirit ya kupambana, tunakuja kuchukua point 3 katika uwanja wa Kwara kesho.
Pengine mchezaji hatari kesho ambaye alikuwa anatazamiwa sana alikuwa ni Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu tunafahamu ni mali ya Singida Black Stars na wamekwisha kumuuza kuelekea kule Wydad Casablanca. Na hivi taarifa zilizonijia jana kwamba amepata ajali. Tuachane na hayo kwanza. Alikuwa anapata ajali wakati anaelekea huko Morocco kujiunga na timu yake akiwa anaelekea airport Dar es Salaam. Tuachane na hayo, ni kwamba mchezaji huo ni hatari na tukiwa tunaangalia ndio top scorer wa magoli kwa mpaka kwa muda huo. Pengine mchezaji huo kuto kuwepo Selemani Mwalimu kwa Simba imekuwa kama advantage kubwa, ni faida kubwa kwenu.
Mechi ya kwanza Suleiman Mwalimu alikuwepo,
Yes.
wakachezea 3. Tumekuja Babati zidi ya kucheza na Singida Fountain, si kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja. Tumekuja kuangalia tunawafungaje Fountain Gate. Mimi naamini kama nilivyosema awali, wana wachezaji wengi vijana ambao wana uwezo mkubwa kucheza mpira, lakini dhamira yetu si kuchukua point 3. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji mmoja, maana yake utashindwa kuchukua point 3. Leo nazungumzia Selemani Mwalimu, Mguse Kiimbwa yuko hapa ujue.
Kiumbo yupo.
Unajua? Kwa hiyo ukiangalia mchezaji mmoja mmoja itakuja kutupa shida. Sisi kikubwa tumekuja kuangalia timu nzima na tunaweka mikakati namna ambavyo kuchukua point 3 dhidi yao, na naamini Mwalimu Fadlu ameshatengeneza kila kitu kiko sawa sawa. Kikubwa tu mashabiki wa Simba waliopo hapa Babati, kesho tukutane hapa Kwala, tunakuja kuchukua point 3.
Kwa majirani kumechangamka.
Wanasema ukisikia milio mingi ya chura basi ujue masika inakaribia.
Ndio nini hiyo?
Wewe ukisikia kelele za chura tu basi ujue masika inakaribia.
Imekaribia. Ukiwa na maana gani?
Milio iko mingi, kelele ziko nyingi, ubaya ubwela unafanya kazi yake.
Niliwaambia mimi Cosmo, nanyi waandishi wa habari, nilizungumza nikasema kuna kocha anaitwa Saidi. Nyinyi mkataja majina yenu ya kizunguzungu, mnajua waandishi.
Said Ramovic.
Nikasema huyu mwezi wa Ramadhani hatutafunga naye.
Wanasema cha msingi amekula Krismasi.
Haiwezekani hata siku moja. Mimi naamini Yanga kuna stage wapo. Stage waliofikia Yanga wanakurupuka kwenye maamuzi kuchukua hao walimu. Yule mzungu wao feki Saidi walimuondoa. Kwanza hakuna mzungu anaitwa Saidi. Hayupo. Inatakia management wa Yanga waambie washabiki wa Yanga yule amemwokota wapi? Lakini ukimwachia kumzungumzia Saidi, katika maisha kuna kulwa na doto.
Wamemuokota tena.
Tuliwaambia sisi wana Simba kabisa. Leo wanashuhudia Singida amekuwa likava wa Yanga. Yanga tokea tatizo Singida anafanyaje?
Mambo yamekuwa mengi. Wanasema kocha hana hata mechi moja toka ametambulishwa akiwa Singida Black Stars. Ameenda kuibukia sasa Young Africa.
Shida watani zangu hawa hawakukaa kutafakari. Tulivyoambia kwamba ubaya ubwela, wao walizania neno. Yawezekana kweli kawa neno, lakini ndani yake na vitendo, kwa sababu wana Simba wote tumekaa tukazungumza tukasema ufalme wa Simba unahitajika, lazima ufanyeje? Urudi. Na ndio maana tukasema ubaya ubwela. Hii leo viko vitu vingi tunatakiwa tujifunze. Na niwaombe sana bodi ya ligi pamoja na chama cha mpira wa miguu shirikisho kwa maana ya TFF. Kuna vitu wawe makini navyo sana, la sivyo ligi yetu hii itakuja kuharibika. Leo hii haya mambo wanayofanya Singida, kama wao Singida, nafikiri itafikia mahala wataenda kuomba kwenye shirikisho la mpira wa miguu kwamba wao, sio umeelewa vizuri, kwamba wana uwezo wa kuweza kusaidia hata Yanga point. Ingekuwa hiyo kanuni ipo na kanuni inatumika, maana yao wao wangekuwa na uwezo wa kuwasaidia Yanga hata point. Na ndio maana sisi tukazungumza kwamba hawa wachezaji walioombewa uraia tuna mushkeli, tuna mashaka, kwa sababu yale tunazungumza tumeshafanya research udugu wa Yanga na udugu wa Singida. Leo hii zairi inaonekana baba mmoja mama mmoja.
Kwa hiyo watu ni ndugu. Kwa hiyo anakwenda kwanza nimepitia kwenye ukurasa wa Ahmed Ally, anasema leo atakwenda kuweka wazi kuhusiana na kocha. Yeye amesema anaitwa Rama, lakini sio Rama tu, akasema kwamba alishakwisha kuzungumza mwanzo kwamba hawa watu undugu wao ulivyo. Kwa hiyo leo atadadavua zaidi.
Kwanza mimi nimpongeze sana Ahmed, naamini ana mengi ya kuzungumza, aje azungumze, sisi tunamsikiliza kiongozi wetu. Lakini mimi na mimi nazungumza ya kwangu, namna ambavyo ya Singida maisha yao na Dar es Salaam Young Africans. Wana Simba hapa tunatakiwa tuwe makini kwa hawa. Na hawa Singida hawa, iko siku watapeleka kanuni kwenye bodi ya ligi kuomba waongeze Yanga pointi zao, ili mradi Yanga awe bingwa.
Waongezewe
Pointi waseme kabisa, bwana sisi tuna pointi ngapi? 27. Tunaomba bodi ya ligi tuchukue pointi zetu 7 tuwape Yanga. Watafika mahala watapeleka maombi yao. Leo jaribu kufikiria, lete historia Singida hawa kuanzia kwa Feisal Salum Feitoto.
Faisal
Angalia namna alivyo, ndio mchezaji ambaye yani kahamishwa kwa barua tu. Mpokeni huyo.
na kapokelewa.
Na wakampokea. Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba, tuna vita kubwa. Lazima tusimame kwa slogan ya Simba nguvu moja. Na ndio maana huu ubingwa miaka mitatu wa Dar es Salaam Young Africans mimi niliukataa, nilijua kuna baadhi ya watu wa Simba wananiambia, oh, unajua KISUGU unaongea sana.
Ulikataa kwa nini?
Hawa kuna fitina inatengenezwa.
Sio wanasema mpira wa mchezo wa wazi na walikionyesha walichokuwa nacho.
Na ndio maana vyama vyote vya mpira duniani vinaanza na herufi F. Alafu sio moja, zinakuwa double.
Kama kipi? Tutajie.
Wengine wanasema Football Federation, si ndio?
Tuanze
Lakini mimi nasema football fitna.
Kwa hiyo hiyo inaenda kwa nani sasa? Football fitna.
Ndio inafanyika.
Sasa hiyo inaenda kwa nani? Chama cha nani sasa hicho?
Ya kwangu mimi KISUGU. T mimi natoa T ile, nasema F F football fitna. Wana Simba tuamke. Tuendelee kupambana juu ya timu yetu.
Na namuomba sana mwenyekiti atupe taarifa za wachezaji wetu, maombi imefikia wapi ya uraia wale.
Kwa hiyo mnadhani nyinyi mko sahihi kweli?
Ndio tunachotaka sisi.
Wachezaji 9.
Kwani wengi?
KISUGU ni wengi sana.
Kwani wengi?
Sasa unajiuliza kati ya 9 hivi kuna mchezaji hata mmoja amekidhi vile vigezo vya kusema kwamba mpaka umekaa miaka 10?
Sasa kama wamekizi wale wachezaji, mtu katoka Alhamisi kuoa Ijumaa na kuwa raia, watakosa kukizia ambao miezi mitatu wako ndani ya nchi.
Charles Awa au ni nani?
Miezi mitatu yuko ndani ya nchi, atakosa vigezo? Akapata yule vigezo Ijumaa, kwa Alhamisi kaoa kwao, Ijumaa kaambiwa raia Tanzania.
Nasikia bwana mpaka Mutale mmemuombea sijui kaomba.
Sio Mutale Ateba, Fernandes Debora,
Mimi naanza na Mutale. Kwa nini umemkimbia Mutale?
Mukwala, sio wachezaji wa Simba wote.
Mukwala.
Wote tunaombea. Leo unapozungumzia Mutale, sifa kidogo Mutale namgalau kwa sababu kashachezea national team kule kwa mujibu wa taratibu za FIFA. Lakini hawa wengine wote yes.
Ateba wenu. Hivi kuna dau lilikuja kwa Ateba pale, uliliona?
Tunasubiri muda. Si hatuwezi kumbania mchezaji. Mchezaji akiwa amepata maslahi makubwa, kwa sababu tunajua mpira ndio maisha yake, si kazi yetu kufanyaje? Kumruhusu tu. Lakini kuna timu wanafanya mchezaji kama vile labda sijui nizungumze lugha gani itakuwa nzuri watu kuisikiliza. Tuache tu.
KISUGU, unazungumza nini na mashabiki ambao mmekutana nao huku mara tu baada ya kufika Babati?
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Babati. Wameonyesha mapenzi makubwa sana na timu yao. Lakini ukiachia timu yao, sisi wenyewe kama mashabiki namna ambavyo walivyotupokea wanaonyesha dhahiri shairi kwamba wana mapenzi makubwa na watu wa Simba. Kwa kikubwa niwaombe sana watu wa Babati, tukutane hapa kesho Kwara kwenye saa 10 jioni, mtanange unakuja kupigwa hapa inshallah. Mimi naamini kwamba tumejipanga vizuri, tutachukua point 3. Hilo halina shida.
Malengo makubwa ni kuendelea kubaki kileleni KISUGU.
Yes, ndio malengo yetu.
Matumaini yapo.
Na makeleleni pale hatushuki. Hatushuki. Na ukimwona mtu
Mlishushwa kwa masaa lakini.
kakaa pale, basi jua mnyama hajacheza.
Kwa hiyo siku ile mlikuwa mnajua kabisa sisi tunarudi pale.
Tuna wasiwasi gani? Wewe una Mutale, una Mukwala, una Chasambi, una Muzamiru Yasin, una Mohamed Hussein Tshabalala, una Shomari Kapombe the way, una ndugu yangu Hamza, unakosa kukaa pale kileleni?
Bwana show me the way, umenikumbusha kitu. Naye ameanza kuingia nyavuni.
Yes, ndio timu pekee ambayo mabeki wake wa kulia na wa kushoto wamefunga. Nchi hii haijawahi kutokea ligi ya mwaka wa NBC. Mabeki wa kulia na wa kushoto waliopata magoli wako kwenye Simba Sports.
Tshabalala alipata akiwa kombe la shirikisho.
Ndio wanafunga, ndio wana assist. Sisi hatuna beki kama bodaboda, ukikosa kuweka ukuta anaweza
Hamna beki kama nani?
Kuna beki huyo, afadhali ya bodaboda anaweza kusimama kuliko huyo. Yaani mbele yake kama hujaweka ukuta anaweza kuvuka vile vile.
Nani huyo? Ni nani huyo? Au password KISUGU?
Hayo password sikupi kodi. Lakini yuko beki. Huo mguu wake unafikia mimi hapa. Hapa ndio mguu mwisho wake. Yake kufa.
Si uambie Watanzania wanatamani kumjua.
Huyo beki anakimbia kama bodaboda bwana.
Bodaboda kumbuka inakimbia sana.
Na yeye ndio anakimbia sana. Ana mechi 12, ana dakika zaidi ya 980 assist ana.
Sasa beki na assist tena.
Mbona Tshabalala anazo? Mbona Shomari anazo? Mbona Nauma yule anazo?
Mwambia sio lazima sana kazi ya beki, yeye anahakikisha lango lake liko salama.
Liko salama eh? Anapokimbiliaga kule juu, hawana maga mazoezi. Yaani huyo beki akishikaga mpira, mimi naambiaga mwanangu angalia ule mpira unaenda kutoka, basi ndio vile vile pumba kanje.
Unaenda kutoka.
Yes.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana Bwana KISUGU.
Asante, nami niwashukuru sana Bwigane TV. Kwa kweli lazima nikupeni maua yenu. Nafanya kazi nzuri. Juzi tulikuwa nanyi Tabora, leo tuko wote hapa Babati. Ili yote kwa yote mnapambana ili kuhakikisha kwamba watazamaji wenu wanapata vitu mnasema moto moto eh.
Ndio.
Kikubwa niombe kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema.
Okay, shukrani sana. Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, ni kutoka hapa Tanzanite Kwara, nipo kabisa getini, geti la kuingilia. Niko na KISUGU, nimezungumza naye, umemsikiliza kuelekea mchezo unaoenda kupigwa kesho katika uwanja huu wa Kwara. Ni mchezo wa namna gani vipi? Dakika 90 zitakwenda kuzungumza. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Langu jina Cosma Constantino CEO, ukipenda niite hivyo. Karibu sana.